Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Na darsa ya kitabu kinachoitwa Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din, kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Leo kwa taufiki Allah tabaraka wa taala tunaanza Kitabu al-Buyu'i, chuo ambacho kinatufunza ndani yake masala ya biashara, yani kuuza na kununua. Kuanzia leo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tutaanza kujifundisha biashara kwa misingi ya kisheria, kitabun wa sunna wa ijma'u salafi al-umma. Na katika Uislamu, ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kimeachwa bure bure watu wajifanyie wanavyotaka. Kila kitu kimedhibitiwa na kuwekewa mwongozo maalum na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye amekaa mstari wa mbele na amefanya juhudi kubwa ambayo haikupatikana kasoro ndani yake ya kuhakikisha anaufikishia umma, anauelekeza umma kwenye kila chenye kuhusu maisha yao na dini yao, namna ya kukiendea, ili kuchunga halali na haram, kuchunga kitu ambacho mtu ni haki yake na ambacho si haki yake, kuchunga masalihul ibad wal bilad. Kwa hivyo kama ambavyo tunajifundisha ibada ya sala, ibada ya saum, ibada ya zakka, ibada ya haj, basi naam, katika upande wa biashara huu ni mlango mkubwa, mlango mpana sana ambao sheria ya Uislamu imekusanywa yale maelekezo yake na mafundisho yake. Ulama rahimahumullahu ta'ala wametukusanyia wakatuwekea katika vitabu ni namna gani Muislamu anatakiwa kufanya biashara, ni namna gani Muislamu anatakiwa kuuza, ni namna gani anatakiwa kununua, vitu gani atahadhari katika huo utaratibu wake yeye wa kununua au kuuza. Lengo na madhumuni ni kila mtu kuhakikisha anapata haki yake, hanyang'anywi wala hamnyang'anyi mtu mwingine. Yote haya ni kuhakikisha Muislamu anasimamia haki za Allah tabaraka wa taala kwenye kila sekta ya maisha yake. Wewe mwana sunna, huwi sunni sawa kwa yale madhahiru, mambo ya waziwazi ambayo tunakuwa tunayaona, sawa? Na tukimtazama mtu tutamjua huyu ni mwana sunna kwa sababu ya madhahiri yale. Au haitoshi kwa wewe ni mwana sunna kwa sababu ya kusalimika itikadi yako, sawa, na kutengenea ibada zako, ukaitakidi yale ambayo umetakiwa kuitakidi kwa kuwatazama as-salafu salih namna walivyoitakidi, na wewe ukapita pale na kuangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatekeleza vipi ibada au ametoa mwongozo gani kwenye ibada, na wewe ukafanya ibada kwa kupitia yale mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Haijatosha hiyo, kuna mambo mengine ya muamalat, kuuza, kununua, Yote haya ni mambo ambayo unatakiwa usimame juu ya sunna, uitangaze sunna popote unapokwenda, kwenye jambo lolote katika mambo ambayo ni mubaha, basi naam, uoneshe kwamba wewe ni Muislamu unayeupenda Uislamu wako na unaufuata kwa kiasi ya ile hali ambayo unaiweza wewe, na huufuati tu ovyo ovyo, bali unajimithilisha kutabiq yale ambayo yamethibiti katika mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo haya ni masala ya msingi sana ambayo tunapaswa kuyazingatia, tunapaswa kuyasoma, tunapaswa kuyajua. Wengi katika sisi ukifuatilia utakuta ni wafanya biashara, aidha wawe wadogo wadogo, wawe wa saizi ya kati, au wawe wafanya biashara wakubwa. Lakini asilimia 99.9, tunaacha hii moja tu, sawa? Kwa hawa tunaowafahamu sisi, utakuta hawachungi nidhamu yoyote katika nidhamu za biashara, sheria za biashara hawachungi. Bali wengi katika sisi ukifuatilia utakuta mtu anajua kufanya biashara, lakini biashara pengine kasomea, lakini namna alivyosomea kuendesha biashara yake, anachokizingatia zaidi ni kulinda asiibiwe, moja, kulinda asipate hasara, mbili, kuhakikisha anapata faida kwa hali yoyote ile, aidha ni kwa kutumia njia zinazofaa au zisizofaa, alimradi yeye apate faida. Ni namna gani atakuwa, ni namna gani biashara yake watu wataipenda, wataichagua, wataithamini, wataikimbilia. Humkuti mtu anasomeshwa somo la biashara ili kuwa ni mtu mwenye kutoa msaada kwenye jamii kupitia biashara yake, kwa sababu hao hao wafanyabiashara ndio ambao wanatia vikwazo kwenye jamii kwa sababu ya mifumo ambayo wanaitumia kuendesha biashara zao. Kumbe laiti wangekuwa ni watu wenye utambuzi na maarifa katika huu mlango, basi jamii zisingekuwa na shida. Sawa, eh? Jamii zisingekuwa na shida. Lakini haya mengine unakuta msingi wake wa mifumo ya biashara kuwa imekaa upande ni kutokana na muweko wa serikali mbalimbali duniani, namna wanavyowatoza kodi wale wafanyabiashara, namna wanavyowawekea vikwazo, namna walivyowawekea vichochoro vingi vya kuwachukulia pesa zao. Haya pia ni mambo ambayo yanapelekea wafanyabiashara kupinda mwelekeo wao na kufanya biashara kwa njia ambazo ndani yake hakuna maelekezo ya Uislamu. Kwa hivyo tunaendelea na darsa. Shekhe Al-Imam As-Saadi rahimahullah anasema Kitabu al-Buyu'i hichi ni kitabu cha biashara, ni chuo hichi ambacho tunafunzwa biashara kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu. Na neno al-bay'u lughatan akhdhu shay'in wa i'ta'u shay'in akhar. Neno bai', biashara, katika upande wa kilugha ni kuchukua kitu na kutoa kitu chengine. Yaani wewe unachukua kitu sehemu kwa kutoa kitu chengine. Hii ndiyo maana ya biashara kilugha. Sawa?
Neno hili ma'khudhun min al-ba', limechukuliwa kutokana na neno ba', lianna kullan min almutabayi'aini yamuddu ba'ahu lilakhdhi wal-i'ta. Sawa eh? Linatokana na neno ba. Sawa eh? Ba ni ile hali ya kiganja au mkono. Sawa eh? Kwa sababu kila mmoja ananyoosha mkono wake, kiganja chake kwa ajili ya kuchukua kitu fulani na kutoa kitu fulani. Wastilahan, na neno bai'u katika upande wa istilah, upande wa sheria, mubadalatu malin bimalin, ni kubadilisha mali fulani kwa mali nyingine, ligharadhi tamalluki, kwa lengo la kumiliki. Unanunua kitu wewe, unatoa kitu, kile kitu unachokitoa kinakuwa ni milki ya yule uliyempa, alafu na yeye anatoa kitu anakupa wewe, kile kitu inakuwa ni milki yako. Hii ndiyo maana ya bai'i katika upande wa sheria. Kuna ufafanuzi na maelezo hapo, sawa eh? Si kwamba kila ambacho unanunua wewe ni kwamba ile ni milki yako, la. Na kila aliyekuwa auza kile anachouza ni milki yake, hapana. Hayo ni maelezo yanakuja mbele. Inawezekana ukatumwa wewe kaninunulie kitu fulani, ukanunua wewe kwa niaba, na yawezekana wewe ukaajiriwa sehemu ukawa unauza, lakini kuuza kwako wewe ni niaba, yupo ambaye anamiliki ile mali na anamiliki wewe kukuweka pale, sawa eh? Kwa hiyo tuelewe hivyo. Shekhe anasema shurutu albai'i, sharti za biashara, sharti za biashara, sharti za biashara ulama wamezigawa sehemu mbili. Kuna sharti zenye kumuhusu anayeuza na anayenunua. Tunaelewana vizuri eh? Kuna sharti zinamuhusu anayenunua na anayeuza. Hawa wawili kuna vipengele vinawalazimu wao vikamilike, ndiyo ile biashara na wewe iambiwe ni biashara imekamilika. Lakini pia kuna shuruti ambazo ulama wameziweka kwenye vile vyenye kuuzwa au kununuliwa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo wengine wakaziweka sharti za biashara kuwa ni sita na wengine wakaona kuwa ni tano. Ala kulli hal, shuruti za biashara ni sita. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Sheikh hapa anasema al-aslu fiha, asli, al-aslu fihi, asli katika bai'i, katika biashara, alhillu, ni halali. Kila kitu ambacho kinatumika kuuzwa, kuuza na kununua, asli yake ni halali. Tunaelewana jamani? Asli katika biashara kila kitu ni halali kuuza au kukinunua wewe kitu hicho, asli ilivyo iko hivyo, sawa eh? Al-aslu fi tijarati al-hil, asli katika biashara ni uhalali, ni kwamba kinafaa kitu hicho kuuza, kinafaa kitu hicho kununua, isipokuwa itakapokuja nini, nasi yenye kukataza kuuza, au itakapokuwa hiyo biashara ndani yake yale malengo ya kufanya biashara hayakamiliki, sawa eh? Ndani yake kuna madhara, aidha unaua nafsi, unadhulumu, au unafanya ambacho si stahiki kukifanya kwa kutumia sura ya biashara, hicho kitakuwa hakifai. Anasema Shekhe, al-aslu fihi, asli katika bai'a, asli ya biashara, alhillu ni halali kuuza, ni halali kununua. Hii ndiyo asili ilivyo. Qala ta'ala, Allah mtukufu amesema, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na Allah tabaraka wa taala amehalalisha kuuza na kununua, amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na Allah amehalalisha biashara ya halali, sawa, na ameharamisha riba wa aina zake zote. Suratul Baqara aya nambari 275. Fajami'ul a'yani, basi vile vitu vyote vinavyopatikana hapa duniani ambavyo vinatumika kwa maslahi ya waja. Fajami'ul a'yani, basi vile vitu vyote alivyotuwekea Allah tabaraka wa taala hapa duniani, min aqarin, kuanzia eka. Aqar ni vile vitu ambavyo huwezi kukiondosha hapa ukakipeleka sehemu nyingine, sawa. Aqar ni kitu ambacho ni kila kitu ambacho huwezi kukiondosha kutoka hapa ukakipeleka sehemu nyingine. Mfano ardhi, labda una mashamba wewe unalima, au una viwanja vya kujengea majumba, au una miti. Tunaelewana vizuri eh? Hivi ndio vinaitwa aqar. Ni vitu ambavyo huwezi kukiondosha pale kwenye asili yake ukakipeleka sehemu nyingine. Maelezo yake tumeshayatoa katika durusi zilizopita tulipokuwa tunazungumza masala ya zaka, tulitoa maelezo na tukalitaja hili. Kwa hivyo aqar ni vitu ambavyo huwezi kuvihamisha kutoka sehemu vilipo na kuvipeleka sehemu nyingine. Mfano wake ni nini? Mfano wake ni ardhi. Una shamba wewe, konde yani ya kulimia, sawa? Una viwanja, una nyumba, unaelewana vizuri eh? Na mfano wa vitu kama hivyo. Hata kisima kinaingia pia katika aqar. Kisima huwezi kukiondosha pale ukasema mimi nakichukua hichi, mimi nilikuwa naishi hapa, sasa hivi nahama, nataka kwenda Dar es Salaam, kwa nachukua kisima changu naenda nacho mwenyewe. Huwezi kufanya hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo fajami'ul a'yani, vitu vyote alivyotuwekea Allah tabaraka wa taala, min aqarin, kuanzia aqar. Aqar hii ni mufrad, muthanna wake itakuwaje? Aqarani. Tayib, jamu yake itakuwaje? Aqaratun. Sawa eh? Tayib. Fajami'ul a'yani, vitu vyote vilivyoko hapa duniani, min aqarin, kuanzia aqar, vitu visivyoondo ambavyo huwezi kuviondosha kuvihamisha kutoka sehemu vilipo kuvipeleka sehemu nyingine. Ni mali lakini unaimiliki hii, lakini huwezi kuiondosha pale, labda kwa kubadilishana. Na hii kubadilishana ni mlango katika biashara biidhnillahi alkarim, tutakuja kuyaona maelezo yake mbeleni huku tunakokwenda. Sawa eh? Tayib. Sisi tumezoea kwa sababu biashara ni kwa kutoa pesa. Sawa eh? Ni kwa kutoa nini? Pesa, ukapewa kitu. Hii ndiyo biashara. Sisi tunafahamu hivyo kwa sababu ndivyo tunavyoishi na hatujasoma katika dini wengi katika sisi tukaona yale maelezo yalivyo, lakini hata ile hali ya kubadilishana vitu, sawa eh? Pia ni biashara. Kwa katika kubadilishana ipo hali ambayo ni halali na ipo hali ambayo ni haramu. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo fajamiu al-a'yani, vitu vyote, aina zote za vitu zinazopatikana duniani, min aqarin, kuanzia ekari, wa hayawanin, na wanyama, wa athathin, na fenicha. Sawa eh? Athath, fenicha, vitu ambavyo vinatumika aghlabu kwa matumizi ya nyumbani kama vile kitanda, godoro, kabati, meza, viti na mfano wa vitu kama hivyo. Sawa eh? Wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Yajuzu iqa'u al-uqudi alaiha, inafaa kuviwekea vifungo juu yake, yafaa kuviuza. Sawa eh? Na yafaa kununua. Tumeelewana vizuri eh? Yajuzu iqa'u al-uqudi alaiha, inafaa kupitisha au kuweka, sawa eh? Bei au kuuza. Yajuzu iqa'u al-uqudi alaiha, inafaa kuweka biashara, kuweka bei, inafaa kuuza, inafaa kununua. Idha tammat shurutu al-bai'i, zitakapotimia sharti za biashara, zitakapotimia sharti za biashara, kuuza na kununua, kuna sharti zake. Shekhe anasema famin a'dhami shuruti, miongoni mwa sharti kubwa sana za biashara, ashartu alawwal, sharti ya mwanzo, arridha, ni kupatikana ridhaa. Sawa eh? Ridhaa inatoka sehemu mbili. Ridhaa inatoka kwa yule anayetaka kununua na ridhaa inatoka kwa yule anayeuza. Kinyume chake, wewe kama hutaki kununua, haipaswi kulazimishwa kitu hichi ununue, na kama hutaki kuuza kitu chako, haipaswi kulazimishwa wewe kwamba uza, isipokuwa kuna baadhi ya vipengele vikikutokezea wewe, basi Amirul Mu'minin anayo haki ya kukulazimisha wewe uza kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani. Sawa eh? Mfano kitu gani? Mfano unadaiwa wewe, umekopa. Sawa? Pengine ulikuwa ni mfanyabiashara, umekopa pesa nyingi, mitaji mingi ya watu umechukua, umefanya biashara, alafu ikatokezea pengine wewe huna khibra katika biashara, sawa eh? Zile mali zote zikapotea. Wenyewe sasa wakawa wanahitaji mali zao. Mathalan, una gari, una nyumba, una viwanja, una mali nyingine unamiliki huku zisizokuwa zile za biashara uliokuwa unaifanya. Wenyewe wanapokupeleka mahakamani ukalipe, basi naam, hakim anayo nafasi ya kukulazimisha wewe, unadaiwa mathalan milioni 10, milioni 15, una kiwanja hapa, hichi kiwanja kinafika milioni 15, uza kiwanja, lipa pesa za watu. Tunaelewana vizuri eh? Wa hapa yafaa wewe kulazimishwa uuze kitu hata kama hutaki kuuza, na biashara hapa itakuwa ni sahihi kwa vipengele na vidhibiti kama hivi na mfano wa vipengele vinavyofanana na hivi au na hichi ambacho tumekitaja. Kwa hivyo ashartu alawalu, sharti ya mwanzo, arridha, ni kupatikana kuridhia. Wewe unayetaka kuuza uridhie kwamba nauza kitu changu kwa ridhaa yangu, sawa eh? Na wewe unayetaka kununua uridhie kwamba mimi nanunua kitu fulani kwa ridhaa yangu, sawa. Li qaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu pale aliposema illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sawa eh?
Isipokuwa illa an takuna tijaratan, isipokuwa yafaa nyinyi kula mali. Sawa, yafaa nyinyi kula mali ambayo imefanyiwa biashara kwa ridhaa baina yenu, kwa radhi zenu, kwa makubaliano yenu. Sawa, kwa makubaliano yenu, biashara ambayo itafanywa kwa utaratibu huu, wewe uko radhi kuuza na huyu uko radhi kununua, basi naam, hichi ulichokinunua yafaa wewe kukitumia kwa kula, kwa kufaidika nacho. Sawa, na wewe uliyeuza kile ambacho umepata katika thamani ya ulichouza yafaa kukitumia kwa kula na kitu chochote ambacho kina maslahi na wewe. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib, Suratu Nisaa hiyo aya nambari 29. Kwa hiyo hii ni sharti ya mwanzo. Sharti hii ni katika zile sharti ambazo zinawahusu watu wawili, anayeuza na anayenunua. Tunaelewana vizuri eh? Hizi hazihusu vile vyenye kununuliwa. Ridhaa inakuhusu wewe unayetaka kununua na mimi ninayetaka kukuuzia. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Ashartu thani, sharti ya pili, wa alla yakuna fiha ghararun, na ndani ya biashara usije ukapatikana udanganyifu, khadaa. Sawa eh? Ndani ya ile biashara wa alla yakuna fiha ghararun, ndani ya biashara isije ikapatikana nini? Khadaa. Hii ni sharti ya pili. Na sharti ya tatu, wa jahalatun, na ndani ya biashara kisije kikapatikana kitu kinachoitwa jahala. Tumeelewana? Jahala hapa maana yake ni kuto kufahamika kile kinachotaka kuuzwa au kinachotaka kununuliwa, hakifahamiki, hakijulikani. Biashara ya sampuli hiyo hakuna katika Uislamu. Sawa eh? Ashartu thani wa thalith, sharti ya pili na sharti ya tatu. Sawa eh? Alla wa alla yakuna fiha ghararun, ndani ya biashara isije ikapatikana nini? Khadaa. Sawa eh? Wa jahalatun, na kutokufahamika kile kinachotaka kuuzwa, hakifahamiki chenyewe au thamani yake haijulikani. Hii ndiyo jahala. Sawa? Msimkauziana vitu ambavyo wewe unayetaka kununua huvijui vitu hivyo, au na yule anayetaka kuuza pia havijui vitu hivyo. Tutaona mbele, vipo mifano ipo mingi. Sawa eh? Au anayetaka kukuuzia anajua nataka kukuuzia kitu gani, lakini wewe hujui. Tumeelewana vizuri eh? Hicho kitu hakijulikani au thamani yake haijulikani, pengine mpaka kionekane, watu wakishakiona ndio watajua hichi kitu thamani yake ni hii. Mfano nyumba, asije tu mtu akakwambia bwana, mimi nina nyumba nauza, nipa kiasi fulani. Nyumba hiyo wewe huijui ikoje, sawa eh? Ni nzima, ni mbovu, ni yake huyu bwana anaimiliki, ana nyaraka na dokumenti kamili, au si yake, ni dalali tu yeye huyu, sawa eh? Hujui kama je, thamani hii aliyonitajia huyu bwana yafika kweli au haifiki. Hakuna biashara sampuli hiyo. Awe nipe pesa tu kiasi fulani alafu nitakwenda kupeleka mimi, hakuna hicho. Ndiyo eh? Tayib. Kwa hivyo wa alla yakuna fiha ghararun, ndani ya biashara isije ikapatikana khada, udanganyifu. Sawa eh? Wa jahalatun, na kutokufahamika hicho kinachouzwa au kutokufahamika thamani ya hicho kinachouzwa, hakijulikani, hakieleweki.
Sawa eh? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama naha an bai'i al-gharari. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza biashara ya udanganyifu. Tunaelewana vizuri eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza biashara ambayo ndani yake kuna nini? Ndani yake kuna udanganyifu. Mnanielewa vizuri? Haya, hii hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, ilivyo iko hivi: naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i al-hasati, Mtume wa Allah amekataza biashara ya vijiwe. Sawa? Au tuweza kusema biashara ya mawe. Msielewe vibaya eh? Sio yale mawe yale yanayouzwa kwenye gari, wewe ukaenda kununua unataka kujenga, sio hivyo. Hasati ni vijiwe vidogo vidogo ambavyo unaweza kuweka mkononi na ukarembea. Huu ni utaratibu wa biashara ulikuwepo, tutautolea maelezo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i alhasati, amekataza biashara ya vijiwe, kuuza kwa kutumia vijiwe. Kuuza kwa kutumia vijiwe ni vipi? Tutaona. Wa an bai'i algharari, na kufanya biashara kwa khadaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tulisema mwanzo wa darsa, hakuacha kipengele kinachohusu maisha yetu Waislamu au wanadamu isipokuwa ametuwekea mwongozo ili maisha yaende salama, tufuate huo mwongozo. Si katika dini, kwa maana katika upande wa zile ibadat, sawa eh? Wala katika upande wa muamalat. Hakuna sehemu ambayo tumeachiwa sisi tujifanyie tu tunavyotaka bila ya kujali maslahi na mafsadi, bila ya kujali haki yako wewe na haki ya mwingine. Katika vitu vinavyohusu masala kama haya vote, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuwekea miongozo. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kusoma, tusome, kwa sababu hatuwezi kuyajua haya kama hatutaki kusoma elimu ya dini. Ni lazima tusome elimu ya dini, sawa eh? Ili tuyajue mambo kama haya. Na leo sababu ya kuona, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kuharibu kwenye ibada na watu kuharibu kwenye muamalat ni kwa sababu ya taaluma hakuna, sawa eh? Maarifa hatuna. Ndio maana unakuta tunaishi kila mmoja vile anavyotaka yeye, waliyadhu billah. Tayib, nitoe maelezo kidogo ya hii hadithi. Shurahu hadha alhadith wanasema kanat aljahiliyatu, hizi zama za kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume, kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au kabla ya kupewa utume Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu waliokuwa kabla ya pale, maisha yao waliokuwa wanaishi ilikuwa yasudu fiha anwa'un min almuamalati allati tamtali'u dhulman wa ijhafan. Sawa eh? Kanat aljahiliyatu, watu wa jahiliya walikuwa yasudu fiha anwa'un min almuamalat, inawaongoza na kuwakalia juu wao aina mbalimbali za kuamiliana na watu, allati ambako tamtali'u dhulman wa ijhafan. Sawa eh? Kuamiliana huko kumejaa dhulma na madhara. Yale maamiliano waliokuwa wanaamiliana ilikuwa ndani yake kuna dhulma kubwa, kuna madhara makubwa. Wa adamu linsaf, na ilikuwa hakuna insaf, wal adl, na uadilifu.
Jahiliya zama zile ilikuwa hivi ndio watu wanavyoishi maisha wanayoishi, hayana uadilifu, hayana haki, kuchunga haki, hayana chochote. Bali mathalan kuonesha watu wa jahiliya walivyokuwa wanaishi, wakiishi maisha kama ya kinyama. Yani wewe mathalan una mali, wewe unapofariki mke wako anarithiwa na mali yako inarithiwa na mtu mwingine, hakuhusu wewe kwa ndewe wala sikio, yani si mtu wako wa familia, anakurithi wewe, anarithi mali yako. Yani wewe mwanamke unarithiwa kama mume wako amefariki, sawa eh? Na nini, na mali yako pia inarithiwa na mtu. Akitokezea mwenye nguvu tu anafanya hivyo. Hizi ni zama za jahiliya. Zama za jahiliya watu walikuwa wakiwazika hai watoto wao wa kike. Ilikuwa mtu anapopewa taarifa kwamba mke wake akajifungua mtoto wa kike, mtu huyo anaona aibu, anajificha, hataki kutokeza mbele ya wanaume wenziwe kwa sababu atasemwa, sawa eh? Kwamba anazaa watoto wa kike, amezaa watoto wa kike, hajazaa wanaume. Mwanamke katika zama hizo ilikuwa ni sawa sawa na kinyago, kitu ambacho hakina thamani yoyote. Mwanamke amepata sharaf na heshima baada ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kupewa risala. Ndio zile mila zote za kijahili jahili zile zote zimekataliwa na sheria, sawa eh? Kwa hiyo na yale mambo yote yasiyofaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akayaweka pembeni kwa amri inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Falamma jaa alislamu aqarra albay'a aladila, Uislamu ulipokuja ulikubali biashara inayofanyika ndani yake kwa uadilifu. Wanaha an kulli ma fihi dhulmun, na Uislamu ukakataza kila ambacho ndani yake kuna dhulma. Famanaa ma fihi alghishu waljahalatu liqat'i an-nizai walkhusumati baina an-nas. Uislamu ukazuia kila kile ambacho ndani yake kuna ghishu, kuna udanganyifu, kuna jahala, kuna hiyo kuto kujulikana kitu chenyewe au thamani yake. Kwa ajili ya nini? Liqat'i nizai wal khusumati baina nnas, kwa ajili ya kukata mizozo na magomvi baina ya watu. Huu ndio Uislamu. Wa hadha maqsidun min almaqasidi ash-shar'iyyati, na haya ndio makusudio au ni makusudio miongoni mwa makusudio ya sheria. Katika hadithi hii Abu Huraira anasimulia kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam naha an bai'i alhasati, Mtume amezuia, amekataza biashara ya vijiwe. Wa huwa ahadu buyu'i ahli aljahiliyati, na hii biashara ya vijiwe ni moja katika biashara ambazo watu wa jahiliya walikuwa wanazifanya, sawa eh? Allati kanu yaqidunaha bainahum, ni biashara ambayo walikuwa wanaifunga na wanaitekeleza baina yao. Fakana almutabayi'ani idha rama ahaduhuma min yadihi hasatan kana dhalika alamatan litamami albay'i. Mmoja katika wenye kufanya biashara wawili, mmoja anauza mmoja ananunua, ilikuwa idha rama ahaduhuma min yadihi hasah, mmoja wao atakaporembea kijiwe kwa mkono wake, kana dhalika alamatan litamami albay'i, hiyo ni alama ya kutimia ile biashara. Utaratibu huo ulikuwaje? Wa fihi thalathu suwarin, biashara ya vijiwe ina sura tatu. Sawa eh? Biashara ya vijiwe ina sura tatu, zizingatie. Alula, sura ya mwanzo, an yaqula albai'u lilmushtari, ni kusema yule anayeuza, sawa, kumwambia anayemuuzia. Yani mathalan wewe una kitu unataka kuuza, unamwambia yule anayetaka kununua, kuna mtu mwingine anataka kununua kutoka kwako. Kwa hiyo wewe uliyekuwa unauza unamwambia yule anayetaka kununua, bi'tuka min hadhihi alathwabi ma waqa'at alayhi alhasatu allati armiha, na kuuzia mimi nguo hizi mathalan, sehemu ambayo kijiwe hichi au hivi vijiwe vitaanguka na virembea vitakapoangukia ndio sehemu unayokuuzia.
Mathalan, kuna nguo zenye thamani na nguo ambazo hazina thamani. Kwa lugha ya sasa tunaweza kusema specially na mitumba, au tunaweza kusema mitumba iliyokuwa mizuri na mitumba ambayo ni mibovu imechanika. Unaenda kuchagua chagua mule nguo 10, unapata moja iliyokuwa angalau inavalika. Tunaelewana eh? Sasa ni kwa mfano huo, kwa zimepangwa kule, yeye anafanya nini? Anarembea kijiwe. Kwa kitakapoanguka na kuuzia kwa kiasi fulani. Pengine anakutajia pesa kubwa. Pesa ile ilikuwa inastahiki kikiangukia sehemu yenye zile nguo ambazo zina thamani kubwa, lakini pengine kinaenda kuangukia pale kwenye nini? Kwenye nguo mbovu. Ina maana wewe hapo tayari kashafanya nini? Kashakudhulumu. Naam, mkikubaliana hapo, hiyo ndio imetoka. Sawa eh? Au mfano, ngoja tumalizie hapo. Mnaelewana vizuri eh? Au bi'tuka min hadhihi al-ardi min huna ila man tahat ilayhi hadhihi al-hasatu, au nakuuzia mimi ardhi hii, mathalan pengine kiwanja au shamba, nakuuzia ardhi hii mimi kutoka sehemu hii ya ardhi mpaka sehemu ambayo vitaishia hivi vijiwe au kitaishia hichi kijiwe ambacho nakilenga. Sawa eh? Mtu ambaye anauza yeye mwenyewe anamwambia anayetaka kununua, hichi kijiwe hichi mimi nakilenga, hii shamba nauza mimi, lakini nakilenga hichi kutoka hapa niliposimama mpaka kitakapoishia kwa shilingi milioni 7 mathalan.
Nauza ndio narembea.
Naam, tunaelewana vizuri eh? Sasa anaweza akakufanyia ghishu akakilenga kwa nguvu ndogo. Sasa ina maana mkikubaliana, hata kama kimeanguka hapo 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 ndio kushauziwa wewe, sawa eh? Na huna tena ruhusa ya kufanya nini, ya kurejeshewa au kudai pesa yako. Kimeanguka padogo, kiwanja hichi hakifiki thamani hiyo, wakati mmekubaliana, hiyo ndio imetoka. Sasa hapa tayari wewe kushapigwa. Unaelewana eh? Uislamu umekataza. Au wakati mwingine yule anayetaka kununua ndio anasema sawa eh? Nipe mimi hicho kijiwe na kilenga, sawa eh? Nataka ninunue pengine kwa shilingi fulani. Au wewe ndio unamwambia nauza kwa kiasi fulani, sawa eh? Lakini anakwambia lete kwanza hicho kijiwe na kilenga, kitakapoishia mimi nalipa kiasi fulani hicho ulichotaka. Sasa mwingine mtu ana nguvu, sawa, analilenga jiwe lile linafika mbali, pengine sehemu ambayo linafika pale ndio unakwenda kukatwa mpaka. Thamani yake ni kubwa kuliko ile pesa ambayo anataka kutoa. Ina maana wewe unayeuza ukikubali hapo kushapigwa. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo huu ndio utaratibu, ni hali ya mwanzo, sura ya mwanzo ambayo walikuwa wakiuziana kwa vijiwe. Wathania, sura ya pili, an yaj'ala nafsa ramyi bilhasati bai'an, ni wote wawili kukubaliana kile kijiwe kitakapoanguka, hiyo ndiyo biashara imekamilika, wakubaliane wenyewe, sawa. Au wakati mwingine unakuta mtu ni mdhaifu, hana nguvu, anarembea, pengine mnakubaliana utarembea wewe, lakini huyu mtu anakutizama akiona, unaona hata pumzi hana. Sawa eh? Hivi ninavyomuona huyu hana pumzi, au hivi ninavyomuona huyu hajui kulenga huyu kitu kikaenda mbali, ndio eh? Anakwambia lenga, kitakapoanguka utanipa kiasi fulani. Unalenga kijiwe kinaanguka pale. Tumeelewana eh? Hapo inakuwa ushapigwa wewe, ni biashara ya haramu hiyo ambayo haifai. Fayaqul, anasema idha ramaitu hadha thawb bilhasati, nitakapoirembea mimi nguo hii kwa kijiwe, fahuwa mabi'un minka bikadha, hii mimi umeshaniuzia kwa kiasi fulani. Pengine kuna nguo mbili, tatu, tano, sawa eh? Anarembea kwenye nguo moja.
Umeelewana? Yaani biashara za ajabu ajabu za ovyo ovyo, kudhulumiana tu. Ngine wewe unahisi ya hichi kijiwe kitaanguka kwenye nguo hii mbaya. Sawa eh? Au pengine kuna wanyama pale wamekaa, akarembea narembea kwenye ule mnyama, kitakapoanguka basi kikimwangukia mimi nalipa kiasi fulani namnunua. Ukimwambia sawa, kikianguka kwenye mnyama mwingine ambaye kanona zaidi, thamani yake ni kubwa zaidi, hapo ndio imetoka hii. Ala kulli hali ni mfumo huu wa kudhulumiana. Hiyo ni sura ya pili. Wathalithu, na sura ya tatu, an yaqula, ni kusema mtu anayeuza, bi'tuka ala anna laka bil khiyari ila an armiya bihadhihi alhasati. Sawa eh? Bi'tuka, na kuuzia wewe, ala anna laka bil khiyari, juu ya kwamba una khiyari, lakini wewe, ila an armiya bihadhihi alhasati, mpaka nitakaporembea kijiwe hichi. Waqila, na imesemwa, almuradu bihi an yuqala irmi bilhasati fama kharaja kana li biadadihi dananiru au darahim. Sawa? Au mtu anamwambia irmi bilhasati, rembee hichi kijiwe, fama kharaja kana li biadadihi, kitakachotoka nje ya ili eneo ambalo umerembea wewe, hicho itakuwa ni changu. Sawa eh? Biadadihi, kwa idadi yake, mfano dananiru kadha au darahimu kadha. Wa hadha kulluhu min suwari albai'i alfasidi, na hizi zote ni katika sura za biashara chafu. Sawa eh? Biashara mbovu, biashara fisadi yenye kuharibu, alladhi, ambayo yatahaqqaqu fihi dhulmun li ahadi almutabayi'aini, ambao ndani yake inahakikika dhulma kwa mmoja katika wale wenye kuuziana. Tunaelewana vizuri eh? Wanaha aidan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i algharari, na Mtume vile vile amekataza kufanya biashara ya khidaa, udanganyifu. Ndo hapa tulipokuwa tunasoma hadithi naha an bai'i algharari. Wa maana algharar, na maana ya neno gharar alkhataru walghururu walkhida'u, ni biashara ambayo ndani yake kuna hatari na kuna udanganyifu na khadaa. Wa hadha ta'mimun ba'da takhsisin, na hii imekuja kueneza vitu vyote, biashara zote ambazo ndani yake kuna madhara au kuna khadaa. Sawa eh? Hizo zimeharamishwa baada ya kuhusishwa. Kuna biashara zilihusishwa, hizi hazifai, alafu baadaye Mtume akakusanya. Sawa eh? Kila biashara ambayo ndani yake kuna nini? Kuna udanganyifu, hiyo haifai. Fahuwa shamilun likulli bai'in ishtamala ala ayi naw'in min anwa'i alkhida'i, basi hili ni katazo lililokusanya kila biashara ambayo imekusanya ndani yake aina katika aina za khadaa, au kana majhulan, au biashara hicho kinachotaka kuuzwa ni kitu ambacho hakijulikani, au majuzan anhu, au ni kitu ambacho kinashindikana, hakiwezekani kukipata. Sawa eh? Mathalan mtu ana, tutaona maelezo kumbele kidogo, mtu ana ng'ombe au mbuzi kaibiwa na anajua kuwa kashaibiwa, afu anamwambia mtu, unamjua yule ng'ombe wangu fulani, mbuzi wangu fulani, jogoo wangu fulani, unamjua yule? Eh, nipe 200,000, nipe 80,000, nauza. Kumbe kashafanya nini? Kashaibiwa. Sawa eh? Na yeye anajua kuwa kashaibiwa, lakini tu yeye asile hasara, amdhulumu mtu mwingine. Yani haya ndiyo maisha ya watu walivyokuwa wanaishi. Sawa eh? Tayib. Wa min hikami nahyi anhu, na miongoni mwa hikma za kukatazwa biashara za sampuli hii, anna dhalika min idaati almali, kufanya hivyo ni kupoteza mali. Idh qad la yahsulu almabi'u, huenda kwa sababu ile biashara isipatikane, isikamilike, kile kinachouzwa kikawa hakipo. Fayakunu badhlu malihi batilan, ikawa mtu ameitoa mali yake kwa batil. Wa fil hadithi, katika hii hadithi, annahyu ani taghriri wal khidai fil bai'i, kuna katazo la kufanya khadaa na kuwadanganya watu, kuwaghuri katika biashara. Sawa, mathalan wauza mkaa leo, sawa eh? Wauza nini? Wauza mkaa.
Hawa ndio waliokuwa wanafanya dhambi kubwa sana, na wallahi mbele ya Allah hawatoki. Wauza mkaa wote wale ambao wanapiga mkaa halafu wanatia ndani ya mapolo wanawauzia watu. We ukija huwezi kuyachana mapolo ukatizama mkaa ulivyo chini, watu wanakutilia mawe na unga. Chini ya kiroba unatiliwa mawe na unga mtupu, unga unatiwa katikati, alafu huku pembezoni yanapangwa mawe, halafu huku juu huku ndio unakuja kuwekewa mkaa. Zile ni khadaa zinazotumika pale. Tunaelewana vizuri eh? Ni khadaa. Au mwingine anajua kabisa kwamba samaki huyu kishaharibika, na akitoka hapa mpaka akifika sehemu fulani, pengine akifika kwake huyu mtu, basi huyu samaki haliki tena. Unaona samaki mbichi bado huyu bwana, lakini keshamjua. Wale si wataalamu wanaojua samaki vizuri, sawa eh? Kwa hiyo anakuuzia wewe, anakukatia. Mimi pia yameshawahi kunikuta hayo, yameshawahi kunikuta wallahi alazim. Nimenunua samaki hapa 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 barabarani hapa, mzuri tu, napeleka nyumbani kwa ajili ya kupata kitoweo. Samaki mzuri tu 16,000. Kanikatia. Aliponikatia nikimtizama ule samaki nahisi huyu bado ni mzima kwa vile alivyo, lakini yeye yule bwana ana yakini huyu ni mtoe upesi sana huyu samaki. Mimi kamuuliza shekhe, lakini mbona kama ana alama alama ya kuharibika hivi? Anaambia hata shekhe huyu mpaka saa 10 anafika. Mimi kwa husnu ya dhana yangu nikamdhania vizuri, nikamnunua samaki. Nilipofika naye nyumbani fuoni, shekhe, samaki haliki, wallahi wa billahi haliki samaki, yani hata ile supu yake hainyweki. Nikakumbuka mambo kama haya, kasema inshallah tafanyaje sasa? Na mtu ukimfuata hapo sasa ni kuja kugombana sasa, kutoleana maneno, kukashifiana mambo ambayo hayana msingi wowote ule. Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo tunatahadharishwa kufanya biashara ambazo ndani yake kuna udanganyifu, kufanya udanganyifu kwenye biashara. Wa fihi atahdhiru min akli amwali nnasi bilbatil, na katika hii hadithi pia kuna tahadhari ya kula mali za watu kwa batil, bila kuchunga uhalali wa wewe kula mali ile. Tunaelewana vizuri eh? Tayib, wa fihi isharatun ila anna at-tabayu'a la budda an yakuna fi shay'in ma'lumin wa thamanin ma'lumin. Humu muna ishara inayoonyesha kwamba kule kuuziana ni lazima iwe ni kwa kitu ambacho kinajulikana na thamani yenye kujulikana. Tayib, tukiendelea anasema Shekhe, fayadkhulu fihi bai'u al-abiqi, katika biashara hii iliyokatazwa ndani yake ambao kuna udanganyifu au kuna jahala, sawa eh? Fayadkhulu fihi bai'u al-abiqi, anaingia ndani yake kumuuza mtumwa aliyekimbia, aliyetoroka, sawa eh? Yani wewe unajua kabisa kwamba mtumwa wangu mimi kanikimbia, kanitoroka. Zama hizo ilikuwa baadhi ya watumwa wanakimbia, wanatoroka. Sasa pengine rafiki yako mnajuana, ukamwambia bwana, mtumwa wangu fulani unamjua, sawa eh? Yule mwenye pua refu yule, sawa eh? Mwenye kifua kipana yule, ehe, yule bwana nipe kiasi fulani, sawa eh? Nipe kiasi fulani nikuuzie. Tunaelewana vizuri eh? Hivi ndivyo watu walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo hii ni katika biashara isiyofaa. Washaridi, na kuuza mnyama aliyekimbia, sawa eh? Kuuza mnyama aliyefanyaje? Aliyekimbia, kakata kakimbia, humjui utampata wapi. Pengine umeshamtafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki hujamuona.
Ukamtafuta mtu anawajua wale wanyama wako, ng'ombe, mbuzi, ngamia, sawa eh? Au hata tuseme sasa hivi gari, pengine gari yako ishaibiwa, Honda imeibiwa, ukamwambia bwana, ile Honda yangu naijua ile, nimetokezewa na shida bwana, nipe milioni 2 nauza. Wewe hutakiwi kutoa pesa hizi, hapana. Huu ni uzembe ambao Muislamu hatakiwi kufanya. Tumekatazwa biashara za sampuli hii. Mwambie twende nikaione. Yuko nyumbani sasa hivi, mimi naenda huku kwanza, kuna nini kuna nini? Basi mwambie pesa utakuja chukua ukirudi huko, tutakwenda tukaione kwanza. Pengine imepata ajali au pengine iko kituoni na kesi. Ukifika kule kuikomboa sasa kuna pesa nyingine chungu mzima. Tunauona Uislamu ulivyotuelekeza mambo. Lengo na madhumuni ni kuchunga haki kwa kila mmoja. Tayib. Wa an yaqula, na kama vile mtu kusema, yani hapa zinafafanuliwa hizo biashara za gharar na jahala, ni kama vile mtu kusema bi'tuka ihda as-sil'atain, na kuuzia moja ya bidhaa mbili hizi. Sawa. Mathalan, pengine mtu ana simu kwa sasa hivi, tupige mfano huu, ndio mfano ambao ni mzuri zaidi. Sawa. Kuna simu pengine Samsung kubwa na kuna simu pengine Tecno ndogo. Sawa eh? Mtu akakwambia bi'tuka ihda as-sil'ataini, na kuuzia mimi moja ya nini, ya bidhaa mbili hizi nilizo nazo, bidhaa ambazo hazifanani kwa ubora wala hazifanani kwa thamani. Utakapotoa wewe pesa, akikupa ile ambayo ina thamani ndogo, pengine wewe unaweza ukasema anataka kuniuzia hii yenye thamani kubwa, pengine ukashika simu ukaangalia kabisa hii, hii fresh, hii sitaki, basi mimi nakupa. Hakukuainishia kwamba ni hii niliyoishika upande wa kulia au ni hii niliyoishika upande wa kushoto. Yeye akakwambia tu moja hizi bidhaa zangu mbili, mimi nakuuzia moja katika hizi bidhaa mbili. Ukitoa pesa we kwa kiasi fulani, ukitoa akikupa hii ndogo imetoka hiyo, kashakupiga tayari. Naelewa eh? Hizi ni biashara na ni mifumo ya kibiashara ambayo wakifanya watu wa jahilia, watu ambao hawakufuata miongozo. Au bimiqdari ma tablughu alhasatu min al-ardi, au nakuuzia sehemu ambayo kwa kiwango ambacho hichi kijiwe ninachokirembea kitafika pale, kama vile tulivyoeleza. Nachukua kijiwe hichi mimi nalenga kwa, nakuuzia bimiqdari ma tablughu alhasatu min al-ardi, nakuuzia ardhi hii kwa kiwango ambacho hichi kijiwe kitaishia pale. Pale kitakapoishia kijiwe, mimi ndio nakuuzia pale. Sawa eh? Ndio kama hivyo unakuta anaweza akakilenga karibu au mbali. Mtu kama anauza atalenga karibu ili akupige wewe, na kama wewe ndiye unayenunua umechukua unalenga wewe, utakilenga mbali. Au pengine wewe ni dhaifu, huna nguvu, utakilenga sehemu ambayo haifiki thamani ya pesa unayotoa. Dhulma tayari imeshafanyika. Tunaelewana vizuri eh? Wanahwuhu, na mfano wa mambo kama haya. Au ma tahmilu amatuhu, au mtu mfano wewe una mtumwa wa kike, mjakazi. Tunaelewana? Mathalan kuna daulatu alislamiyya halafu ikapatikana qital baina almuslimina walkuffar, halafu amirul mu'minina wewe akakupa suria mmoja, sawa, ukakaa naye kwa sababu ni halali yako yule, mpaka akapata ujauzito. Illa ma malakat, illa ala azwajihim au ma malakat Aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sawa eh? Kwa hiyo akapata ujauzito ule mjakazi wako. Baada ya kupata mjakazi wako, wakati ni mjakazi wako wewe una uhuru na uwezo wa kumuuza, lakini humuuzi yeye, bali ukauza ile mimba, kile kilicho mule tumboni. Haifai. Katika hizo biashara za udanganyifu ni kuuza kile kilichomo ndani ya nini? Ndani ya tumbo la mjakazi wako. Mjakazi wangu ana mimba huyu, sawa. Kwa hiyo mtoto aliyemo ndani ya tumbo na kuuzia kwa kiasi fulani. Allah mkubwa, tumshukuru ni sana wallahi. Sawa eh? Hizo zama hizo zilikuwa ni zama chafu sana. Hakukuwa na utu hata kidogo, hakukuwa na insafu hata kidogo katika namna watu walivyokuwa wanaamiliana. Ni dhulma juu ya dhulma tu. Tayib, au ma tahmilu amatuhu, au mimba inayobebwa na nini? Na mjakazi wake. Huwezi kuiuza mimba, unaiuzaje? Una uhakika kama itakamilika miezi 9 izaliwe, au itazaliwa yule mtoto akue aishi? Unalijua hilo? Hujui. Sasa unauzaje kitu kama hicho? Au shajaratuhu, au matunda machanga yaliyoko kwenye mti wake ukamuuzia mtu. E bwana, nakuuzia matunda haya wakati ni machanga. Na sote tunafahamu tunaoishi kwenye matunda kwamba matunda yanaweza kuzaliwa na yakaanguka yote.
Sasa hivi sasa wanakodishana.
Sawa eh? Yale matunda machanga yakaanguka yote, pengine maembe mfano likabakia embe moja, mawili, matatu, 10, wakati mti ulikuwa umefanya nini? Ha? Umepogoka. Wanasema umegooka au umekogooka, umeinama kwa matunda yalivyojaa. Sawa eh? Haifai. Subirini mpaka matunda yafanye nini? Yape, ndiyo uuze. Au wewe unakwenda matunda ndio kwanza yanazaliwa machanga yale pale, wewe unataka kununua. Hakuna biashara sampuli hii. Sawa eh? Yategemea matumizi ya watu walivyo. Maembe mfano mathalan ni maembe ambayo yanaweza kutumika sasa aidha kwa viungo, kitu kama hicho, pale inafaa kuuza kwa sababu waweza kuchuma ukatumia, na watu wanafanya hivyo sasa hivi, wanachuma wanatumia. Lakini kuna pale ndio kwanza yanachipua maembe machanga, hakuna kusema uuziwe wala hakuna wewe kusema unauza, unamuuzia mtu. Hizo ni biashara ambazo ndani yake kuna dhulma.
Sheria ya kukodisha, ya kukodisha sio na kodi vitu kama hivyo maembe machanga.
Ha? Kukodisha na kuuza ni sawa sawa, hukumu moja, sawa eh? Na kuuzia maembe, sikuuzii muembe, na kuuzia maembe yaliyoko kwenye muembe wangu huu hapa. Na unapomkodisha mtu ni vile vile wamkodisha yale maembe, humkodishi ule mti wote kwamba labda akate atumie aje akupandie mwingine. Hakuna kitu hicho. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Au ma fi batni alhamili, au kuuza mimba iliyo ndani ya tumbo la mnyama. Mathalan, una mbuzi, ng'ombe, ngamia, sawa eh? Ana mimba, ukasema mtu unamuuzia ile mimba iliyomo, atakapozaliwa huyu mbuzi ni wako, na kuuzia kwa kiasi fulani, nipe pesa. Sawa eh? Wasawaun kana alghararu fi thamani, ni sawa sawa ile khadaa, ule udanganyifu ni kwenye thamani ya kitu, thamani yake, sawa eh? Awil muthammani, au ni kwenye kile kitu chenyewe chenye thamani, kitu chenyewe chenye kutoa thamani. Kama utamfanyia mtu khadaa kwenye thamani ya kitu, mathalan unataka kumuuzia mtu kitu ambacho hakipo, Honda ishaibiwa, unataka kumuuzia mtu hapo, ni kitu chenyewe, umeshamfanyia khadaa mtu. Au unamfanyia khadaa mtu kwenye thamani, ndo kama hivyo, mtoto wa ngamia au mbuzi yumo ndani ya tumbo, sawa eh? Au na mfano wa vitu kama hivyo. Hapana kufanya kitu kama hicho. Tumeelewana vizuri eh? Biashara za sampuli hii hazikubaliki. Uislamu umetukataza. Sawa eh? Uislamu umetukataza. Katika hili kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa eh? Hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i habalil habalati. Sawa eh? Mtume wa Allah amekataza kuuza kilicho ndani ya tumbo la mama yake. Wa kana bai'an yatabaya'uhu ahlul jahiliyati. Sawa eh? Na hii ilikuwa ni biashara wanafanya watu wa jahiliya. Kana ar-rajulu yabta'u al-jazur, ilikuwa mtu ananunua ngamia ila an tuntaja an-naqatu, mpaka azaliwe ngamia mwingine. Yani kile kilichomo ndani ya tumbo kifanye nini? Kizaliwe, halafu nacho kije kizae. Yani watu walikuwa wanaibiana sana. Thumma tuntaju allati fi batniha, alafu kile kilichomo, yani kizaliwe kilichomo ndani ya tumbo kikue, kikishakuwa kikubwa nacho kizae. Kwa hiyo kile kitakachozaliwa mara ya tatu, kitakachozaliwa mara ya pili, sawa eh? Hicho ndio biashara na kuuzia wewe, sawa eh? Haya ni mambo ambayo hayafai. Tunaelewana vizuri? Shurahu hadha alhadithi, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 1514. Sawa eh? Na amepokea Imamu Bukhari vile vile, lakini kuna ikhtilafun yasir. Anasema, wanasema shurahu hadha alhadith, nadhama ash-shar'u umura at-ta'amuli baina an-nas fi al-bay'i wash-shira'i, sheria imepangilia mambo ya kuamiliana baina ya watu katika kuuza na kununua. Wa awdaha umuran la budda minha, na sheria ikaweka wazi mambo ambayo ni lazima yachungwe kwenye biashara mambo hayo. Hatta la yatanazaa an-nasu fima bainahum, ili watu wasije wakazozana wakaingia kwenye magomvi kwa yale mambo wanayoamiliana baina yao. Wa hatta tatimma as-safaqatu bainahum wa hiya khaliyatun min aljahalati au alkhida'i au alhurmati. Sawa, ili watu wao nyoyo zao zipate kukaa vizuri, sawa eh? Papatikane kile kitendo cha kukunjuliana nyoyo watu. Mambo yenyewe ni wahia khaliyatun min aljahalati, sifa ambazo hazihitajiki, vitu ambavyo havihitajiki kwenye biashara, sawa, ni vitu ambavyo khaliyatun min aljahalati, vimeepukana. Yani biashara, Uislamu umepanga vitu ambavyo vichungwe navyo katika vitu vya kuchunga, kile unachotaka kukinunua wewe kiwe kimeepukana na kutokujulikana, aidha chenyewe au thamani yake, awil khidai awil hurmati au khada au haramu. Uislamu hautaki vitu kama hivyo. Wa fi hadha alhadith yukhbiru Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i habali alhabalati. Mtume Allah amekataza kuuza mimba iliyo ndani ya tumbo la mama la mnyama. Wa suratuhu, na sura ya habalul habalati, habalul habalati, sura yake, biashara ya habalul habalati sura yake iko hivi: an yabia arrajulu ma fi batni naqati awil baqarati au ghairiha min al-an'am, ni mtu kuuza mimba iliyomo ndani ya tumbo la ngamia au ng'ombe au wanyama wengine kama vile mbuzi, kondoo, sawa eh? Min janinin, katika vile vitoto vichanga vivoma ambavyo ni mimba bado havijazaliwa. Au yabia aljanina alladhi sayakunu fi batni aljanini alladhi fi batniha, au kuuza mimba ambayo itakuja kutokea, sawa, itakuja kubebwa, sawa, na tumbo la yule mtoto ambaye yeye ndiyo kwanza sasa hivi ni mimba. Mmenielewa? Yaani mathalan ngamia huyu hapa ana mimba, Mimi sipasi wewe kukuuzia ile mimba, nipe pesa, kitakachozaliwa ni chako, nipe kiasi fulani, au nipe kiasi fulani, ngamia wangu ana mimba huyu, ile mimba itakapozaliwa atakuwa yule mpaka atakapokuja beba mimba naye akazaa, kile kitakachozaliwa mara ya pili sasa ndio nakuuzia kwa kiasi fulani. Biashara za sampuli hii hazikubaliki katika Uislamu. Jamaa, mnanielewa vizuri? Tayib. Wa kana ahlu aljahiliyati wa hiya almuddatu allati sabaqat mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatabayauna hadha al-bay'a. Na watu wa jahiliya, na jahiliya ni muda ambao ulitangulia kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kupewa utume, walikuwa wanafanya biashara sampuli hii. Fakana mutaarafan bainahum, hii ilikuwa inatambulika baina yao. Wayamaluna bihi, na wanaamiliana kwa mfumo huu wa biashara. Fayashtari arrajulu aljazura wa hiya an-naqatu, unamkuta mtu ananunua ngamia ila antalida, mpaka atakapozaa ndio atakuwa wake. Yani ananunua ngamia ambaye yumo ndani ya tumbo, ni mimba bado. Thumma taish annaqatu almauludatu hatta takbura, afu anaishi yule ngamia aliyezaliwa mpaka anakuwa mkubwa. Thumma talid, kisha anazaa. Hapo ndio anakuja kwa milki ya yule mtu, sawa eh? Waqad naha sallallahu alayhi wasallam an hadha albay'i, na Mtume wa Allah amekataza biashara ya sampuli kama hii, lima fihi min aljahalati fil mabi'i, kutokana na ndani yake kile kinachouzwa hakitambuliki. Alladhi la yudra ayakunu am la, kitu ambacho haijulikani kitakuwa kitazaliwa kiishi au hakitazaliwa, mimba itaharibika au kitazaliwa alafu kifi au kiliwe na mbwa mwitu, haifahamiki, hakuna uhakika. Au pengine wewe uliyenunua unakufa, watu wako hawajui kama ulinunua kitu kwa ununuzi wa sampuli hii. Wa habalul habalati, kwa hiyo unakuta mali imeshawapotea warithi bure. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Wa fi alhadith, na katika hadithi hii isharatun ila anna albay'a washiraa la budda an yakuna fi shay'in ma'lumin wa thamanin ma'lumin. Katika hii hadithi kuna dalili na ushahidi wenye kuthibitisha kwamba biashara ili uuze au ili ununue lazima iwe ni kwa kitu ambacho kinajulikana na thamani yenye kujulikana. Usiuziwe ng'ombe kwa mlio. Waswahili wazee walikuwa na msemo huo, sawa eh? Hii ni misemo ambayo ndani yake ilisemwa na watu wenye hikma, waliichukua katika nini? Katika hii misingi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hivyo tutosheke hapo insha Allah taala. Darsa ifuatayo tutakuja kuondokea ashartu arrabi'u. Wallahu a'lam.